He's asking the second question that you are remembered here for being the coach after 8 years to take Simba to the first quarter final. That's what maybe the other extra to what they remember for you. Now the question is asking that by that history you have built here, so do you promise the Singida fans, the fans of Singida Black Star, that even if on our short time we don't win the title, do you promise them that you can take them also to international and be successful also at the level of the international competition on CAF Champions or Confederation Cup? That is question.
No, I cannot promise anything because football, you have opponent, you have referees, you have posts, you have everything.
Yes.
What I can promise, it's a team who will work, who will be disciplined, who will be attractive, who will chase playing football. That's something very, very important. So Singida fans will be very happy. That's for sure. We will play football. After, results are results, you know. When you come on the pitch, you see the Euro the last days, you have surprises. But for sure, we will try to compete for the top 3 or top 4. That's for sure. Now, let's talk last time about Simba, because Simba, for me, it's memories already. But when I came, Simba was a little bit in the same situation. And we built with Mo Dewji, we built Simba. And after, things were coming very, very good. And it's also the target here. It's begin to make a good work and in the next 2-3 years, to be a top team in Tanzania. That's the most important. So what I have done, I will say, in Simba, I want to do that here now in Singida. And to be honest, I think we will maybe have less fans than Simba. But I would like in the next months, in the next 2-3 years, that people here in Tanzania say, okay, oh, they are playing a good football, and I would like to see this team. But at the end of the day, of course, most important is winning games. It's winning games. So we will work for that. We will work for that. But it will not come like that. We have to work. We have to work. That's the most important. That's why I'm happy to start the pre-season in the next days. Unfortunately, it was a little bit confusion regarding this Kagame Cup and tournament. Sometimes it was supposed to start on the 6th, after on the 10th, now on the 8th. So that's, I will say, African improvisation. We know that. But the most important is that we will use this Kagame Cup as friendly game. It's really not a target. Me, it's not a target. My target in the next 2 to 3 weeks is to know my players as well as possible, and after to build a team. Not a team of 11 players. You know that I like to have 20, 22, 23 players, and I trust all of them. So I want concurrence regarding that. And if we want to reach this top 3 and to compete with Yanga and win Simba, we will have to go in this way. So for the players, I think something will change regarding how they worked before and how they will work now. It will be totally different because we have a new technical staff. We have also a new administrative staff. So we are growing. We are growing. The club is growing. So it's important now, because at the end of the day, the results are the main thing. It's important now, very important now, that we begin to have a good result. But it will take few weeks, even few months. But we will try to be ready at the beginning.
Mimi natamani maswali yawe mengi zaidi, lakini tumalizie na matatu ya mwisho. Samahani kidogo, ngoja tuanzie hapa tutarudi.
I have time, huh? I don't have anything to do, so you can, no problem.
Karibu, karibu.
Coach, first of all, you are mostly welcome to Tanzania.
Thank you.
We are proud to have you in our league because we know that you are one among the biggest coaches who have made the history here in Tanzania. And for this time you are at Singida as a head coach. How difficult was it to accept the bid from Singida? As you know, Singida is not one among those top 3 teams in Tanzania.
It was not difficult because I had a lot of calls with the boss, you know, and he explained to me what is his target.
And as I told you just before, he's very ambitious. He's very ambitious, and he has the means and the tools to do something well. So it's really important to see that there is a project. You know, I refused some offers, and even financially it was much more, much more better. But it was nothing. You know that nothing was there. Here it's totally different. I repeat, but I was talking about the pitches. I was talking about a lot of things. They are growing. They want to be a big team here in Tanzania. And I'm here to help them to be a big team. It's so simple.
Mimi nilichosikia hapo kakataa ofa nyingi sana. Yani kakataa ofa yenye hela nyingi kaja kuamini kwenye project ya Singida. Karibu.
Kwa CEO.
Samahani kidogo. Tu balance gender kidogo. Kuna wadada anataka kuuliza swali? Mwandishi wa kike hata kwa Kiswahili au Kifaransa. Kaina, swali? Karibu.
Kwa CEO pengine labda.
Sawa.
Kwanza hongereni kwa kuweza kukamilisha usajili na kupata mwalimu ambaye mzuri pia, lakini pengine labda tungetamani kufahamu Mwalimu Patrick Aussems sio mwalimu mgeni katika ardhi ya Tanzania kwa mengi zaidi ambayo ameweza kuyafanya hapa kuitumikia klabu ya Simba. Ni kipi ambacho kimewavutia mkasema pengine project ya Singida msimu ujao na mwalimu Patrick itaenda kuendana na mtafikia malengo yenu?
Swali zuri. Ni kwa ufupi tu ni sisi tuna project na tulikuwa tunatafuta mtu anaye fit kwenye hiyo project. Kwa hiyo tulichokiangalia zaidi ni uwezo wa mwalimu moja, lakini na filosofia yake ya kufundisha. Kwa maana ana CV yake inafiti kwenye ile project yetu ambayo tulikuwa tunaitaka, na pia quality ya kikosi ambacho tulikuwa tunatamani kuwa nacho ili kutimiza yale malengo ilikuwa kinahitaji mwalimu wa aina yake. Kwa hiyo tuliangalia hayo maeneo makubwa mawili, hiyo upande wa uwezo wake na historia yake pia, lakini pia na philosophy anayocheza mpira anaocheza, na natamani ameelezea vizuri sana hapa. Tunataka tuwe na utambulisho wetu wenyewe, tucheze mpira wa kwetu sisi, ili wanaokuja kucheza na sisi ndio wawaze wanaenda kucheza na timu gani na ni mwalimu wa namna hiyo. Kwa hiyo tunaamini katika hilo moja, uwezo wake mwenyewe, lakini na hiyo filosofia yake kwamba anaenda kutujengea timu itakayojitambulisha kwa aina yake. Lakini ni mwalimu mwenye CV ya kutosha kwa kuendana na hiyo wachezaji ambao tumewasajili. Tuliona ukiwa na wachezaji wa kiwango fulani unahitaji naye mwalimu awe juu ya iko kiwango. Kwa hiyo hizo ndio sifa ambazo tumeziangalia.
Kuna kitu mwalimu amezungumza hapo, kama nitakuwa nimeelewa.
Naomba ujigeuzie hiyo mic kidogo, ujigeuzie hiyo ITV. Ujigeuzie kidogo.
Kuna kitu amekigusia kuhusiana na usajili na wachezaji hata wengine ambao mmekutana nao. Imeenda kama kujigusia katika akili yangu, sio kwa asilimia kubwa ameshiriki katika zoezi la usajili. Pengine labda hamtohisi itaenda kuia ugumu katika kuhakikisha kwamba mipango yenu ya kwenda kuhakikisha msimu ujao mnakuwa mabingwa wa ligi kuu na michuano mbalimbali.
Hapana.
Na hilo swali kumradhi, hilo swali pia naomba lihamia pia kwa kocha Shalibu.
Na mwalimu pia alijibu.
Naam. Haya. Hapana, kwa moja amesema ameshiriki, amekadiria, lakini sisi tunaamini moja, kwanza mtu akisema ameshiriki kwa asilimia moja, kwanza kuna wachezaji tulikuwa nao na tupo nao ni timu. Kwa hiyo hatuwasajili. Kwa hiyo unatoa hiyo percent labda kama 40-50, si ndio? Lakini pia tunavyojua utaratibu wa usajili ni process ya muda mrefu. Na mwalimu tumeanza naye rasmi tuna kama mwezi mmoja hivi kabla ya leo, mwezi mmoja kuwa rasmi, lakini tumekuwa na mazungumzo naye muda mrefu nyuma. Kwa hiyo baada ya kurasimisha mazungumzo yetu pale tulipoanzia ndo tuna hiyo asilimia 20 plus hapo anayozungumzia. Lakini pamoja na hayo mambo mengine yote ya nyuma, mlichokuja ukifanya ni tuna present tulicho nacho, alafu yeye ndiye anafanya marekebisho sasa. Kwa hiyo tulionayo anaongelea ya mwisho ameshiriki ni kurekebisha kile ambacho tulikuwa tumekifanya, kukiboresha kwa kiwango anachotaka yeye. Kwa sababu tuna wachezaji tulikuwa nao na kuna wachezaji tulishaanza kuwa target nao kama team. Kwa hiyo yale yote yeye ameyaboresha kwa kiwango hicho. Kwa hiyo ina maana tulikuwa tumefanya kazi nzuri kwa kiwango yeye amerekebisha hiyo asilimia 10 iliyokuwa imebaki.
Hilo swali ni kwako.
Kiufundi sasa.
Anaelezeaje pengine labda kama mwalimu anaenda kuishuku
Yeah, okay. So, coach, now they are asking, and I was trying to answer administrative. Now they want the technical part of. Now, you said you participated by around the 80 something, 90% of the registration of the players, of the new player at our club. Now they're asking, how will that affect your project now, especially on this first year where you have joined, but you only participated maybe around the 28% only of the registration of the player. Now they're asking, how will this affect your project here?
Yes, that's what I told you, 90% of the registration was already made before I came. So I'm sure that they made good choice as well. But I know which kind of profiles and which kind of players I need. So if during the next week I see that we really need to bring some profiles, we will talk with the board and we will try to find a way, because I repeat, I know, and you know as well my philosophy. It will not be kick and rush. I don't need players of two meters tall who just playing with the head. I need some good profiles. But regarding the foreigners the club has taken, it's guys who are playing in the national team, respective national team. So it means that they have a certain level. So I'm not very worried regarding that. I just hope that we will have a balanced team, and that's why these next 4 or 5 weeks are very important, because I need a balanced team. So we will see. We will see. But for sure, normally a coach should be involved 100% in the recruitment and regarding what he is requiring. So it's not the case right now, but I repeat, I'm sure they made a good job, and it will be maybe only one or two adjustments.
Okay.
Maswali mawili ya mwisho.
Na dirisha halijafungwa, kwa hiyo amesema 1 or 2 na dirisha halijafungwa.
Ndio,
Karibu.
Nataka kuma
mmetuambia mna project ya miaka 3, yani kwa maana malengo yenu ya muda mfupi, lakini hamjatuambia ni muda gani ambao mmempa Mwalimu Patrick Ausems ambao atauchukua pamoja na hiyo project yenu,
kwa maana ya samani.
yani mkataba wa mwalimu ni wa muda gani?
Ya, sasa sisi tumesema tuna project naye ya muda mfupi, na sisi kama timu tuna project ya muda mfupi na muda mrefu, na tumeshare naye kocha. Lakini napokuja kwenye swala la mkataba ni mnachokubaliana. Sasa project sisi tunapokuwa unashare na mtu kwenye football, naye anahitaji kuona. Ndio maana mwanzo nilisema kocha cha kwanza kabisa alichoomba alisema nikifika nataka nifikie Singida kwanza, nione nayo mazingira, alafu ndo turudi kuongea tutakuwa hapa Singida kwa muda gani. Lakini kwenye negotiation lazima tufike mwisho. Kwa hiyo tukasema tusaini naye mkataba mwaka mmoja wa awali, kwa maana sasa ameshafika. Sasa akishafika Singida, akiangalia yale yote ambayo tumemwahidi na ameongea, na amesisitiza sana issue ya miundombinu na nini na hivi tunaongea, najua hata waandishi wa habari hawajui kama tunakaribia kumaliza uwanja kule kwetu. Lakini ni vitu ambavyo tulikubaliana naye, naye ndio interest zake kuona hiyo project nzima, je, ni valid kwa kiasi gani. Alafu baada hapo tutatangaza ni kwa muda gani zaidi tutakuwa nayo, lakini tumeshare naye project yetu yote kwamba ya muda mfupi kwa maana miaka 3 na miaka 4, lakini kwa sasa tumesaini naye mkataba wa awali wa mwaka mmoja.
Swali la mwisho Bwana Kinyandu.
Najua nimekuja nyuma, inawezekana nikawa narudia swali.
Shahidi.
Nitaomba radhi kwenye hilo. Mwalimu, tunajua ulikuwepo hapa ukifundisha Simba kwa mafanikio makubwa, ukaondoka. Kwa tafsiri hiyo, maana yake una experience kubwa na soka la Tanzania. Unadhani kuna ugumu wowote kwa namna ambavyo unaona ushindani wa soka Tanzania kwa hivi sasa na ile ndoto ambayo pengine Singida Black Stars wanayo kwenye kulitimiza hilo kwao?
Okay. Coach is asking that you have been here in Tanzania, so you have experience with our league. Now he's asking, do you think from the club ambition to challenge for the title, to challenge to become the top performer on the league, What the difficulty do you see when you look at this ambition we have as the club and from your experience?
For sure, we will have to work. We will have to work. That's something important. And it's a lot of new players who are coming. So we also need to find, I will say, an alchemy, because I think 70 or 75% of the players are new. So we will need to work. We will need to communicate. They will need to follow me in the philosophy. So it's one thing. But I will tell you something. Since I think 2 or 3 weeks ago, the club made a statement regarding the fact that I will be the next Singida Black Star coach. I had a lot of former players who called me from Simba and from other, and they told me, "Hey, Coach, hey, I'm free agent, I can come to help you, this, this." So those guys also knows that the project is there. For sure they know, because they know me, but they know the club, they know the boss, so they know that something is coming. So I will not tell you the name, but it was good stars, not black stars, but good stars. And to be honest, I know it will be difficult, because if I have, for example, to compare with Kenya, the Tanzanian league is much more better, much more better.
They want to be black.
It's more tough as well. And we know that in Tanzania it's Simba, Yanga, and Azam. And after all the other clubs are almost the same. It will be my job, and it will be the job of the players to make this different with this team and to come to yes, to come as close as possible of the top 2, the top 3, or the top 4. That will be the target. But I repeat, it will take some time, it will take work, it will take sacrifice from the players. They will have to be disciplined. We will need to know each other, but I'm sure we will be on the right way.
Okay.
Sawa. Nadhani tumemaliza, eh? Au kuna mwenye la ziada la mwisho? Tutoe nafasi ya upendeleo. Wanakuja sasa hivi watarudia maswali. Lazima watarudia. Basi kama hakuna la ziada, nadhani tuhitimishe hapo. Japo kocha ana mengi ya kuzungumza, lakini nafikiri tumwache hayo anataka kuzungumza ayaoneshe uwanjani. Hatuna shaka naye hata kidogo. Na mimi nimefurahi amesema aliikuta Simba ikiwa haijielewi elewi kipindi kile, akaitengeneza mpaka ikafika robo finali na kujitengenezea utawala wake Afrika. Kwa na sisi anatupa imani hiyo kwamba hata Singida ameikuta ndio inaanza, kama inaanza upya ataipeleka katika direction hiyo.
Can I say a last word after? Okay.
Hilo ndo kubwa ambalo mimi nimelichukua na kuondoka nalo. Yes. Kwa hiyo mengine najua mmeyasikia zaidi, sijawapa engo, nimesema tu nilichokisikia mimi na nilichokipenda. Lakini kwa kumalizia, kocha ana statement ya mwisho ya kusema, kisha baada ya hapo nadhani tutakuwa tumefikia mwisho wa mkutano huu. Kwa sababu hakuna maswali, basi tumpe nafasi kocha ili aweze kutoa statement ya mwisho then tumalize. Sawa.
Just one thing. Let me tell you something. We are all here for the
Kumradhi, sorry. Jamani, tunaomba utulivu kidogo. Mliofika sasa hivi.
we are all here for the development of the football in Tanzania.
Azam, tunaomba utulivu.
And it's not only the players, it's not only the coaches, it's not only the foreign coaches, it's also about you. You are very important regarding that, because a good press in a country can really help the football to grow. That's important. So I will make my job, players will make their job as well. I just hope that you will make your job as well. Thank you, guys. Merci beaucoup. Je vous en prie.